Karibu Tuzo Online.
Bila shaka hakuna ambaye hakuliona tukio hili, tukio ambalo lilitokea kabla ya mchezo wa Yanga dhidi ya Mbao, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam ambalo ulichezwa pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Ahmed Ally ameamua kuposti hii video leo na kisha kuandika maneno yafuatayo. Anasema kwa mujibu wa kanuni ya 17 ya ligi, hairuhusiwi mtu asiyehusika na mchezo kuingia uwanjani wakati mchezo unaendelea. Huyu kiongozi anaingiaje kwenye pitch wakati mchezo umeanza, tena kwa tukio lisilokuwa la kimichezo? Anapataje ruhusa ya kuingia uwanjani kupongezwa juu ya uzao wa mtoto? Tena kickoff inasimamishwa ili wao wapongezane. Mmewahi kuona wapi hili likitokea? Tukio halijaja bahati mbaya. Kawaida lazima utoe taarifa kwa kamishna wa mchezo juu ya kufanyika kwa tukio kama hilo. Kamishna alikubali kwa vigezo vipi tukio lisilokuwa la kimichezo lifanyike kwenye mechi rasmi ya kimashindano? Na kama hawakuomba ruhusa, huyu anatoa wapi mandate ya kufanya hivyo? Huku ni kuunajisi mpira. Ipo siku mtu atataka kumvisha pete mchumba wake, halafu atafanya hivyo kwenye mechi. TFF tafadhalini, simamieni misingi ya mpira. Udhamini wa bilioni 1 kwa mwaka usiwatie upofu. Nasema haya sio kwa sababu ya upinzani, ni bali tunataka taratibu za mpira zifuatwe ili tuwe na mashindano bora zaidi. Baada ya kusema hayo, Juma Hayo ambaye huyu ni mchambuzi wa soka aliweza kucomment akaandika, kama tukio lilifanyika kabla ya mchezo na halikuadresiwa kwenye pre-match meeting ni makosa. Ahmed Ally akamjibu, kama aliomba akakubaliwa, kamishna wa mchezo huo anapaswa kuondolewa. Alikubali non-football activities ifanyike wakati mechi imeanza. Kama hakuomba basi hili ni kosa jingine. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho Ahmed Ally ameweza kukisema? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.